Bana, kama utakuwa unakumbuka vizuri kabisa, mwishoni mwa mwezi uliopita shemela wetu kwa Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, alifiwa na mama yake mzazi pande za UG Uganda. Wiki moja na siku kadhaa baadaye, yani weekend hii iliyopita, Zari na Diamond walihosti bonge moja la bata fulani hivi pande za 254, nazungumzia Nairobi, Kenya. Chibu alikuwa na Zari the Boss Lady na Harmonize alikuwa na shemela wetu Sarah. Baadhi ya wahenga ukibongobongo kama kawi wakaanza kuhoji kwamba imekuwaje Zari anakula bata fulani hivyo wakati hata siku 40 tangu afiwe na mama yake hazijapita na vitu kama hivyo. Nikaona isiwe kesi kupitia 255 Harmonize amefunguka mtazamo wake.
Nairobi nimeenjoy kitu kimoja. Unajua mtu akipata matatizo alafu akapelekwa sehemu fulani, alafu mkuta yuko vizuri, mnaenjoy, mnacheka, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu haikuwa rahisi. Unajua kufiwa na mzazi sio kitu kidogo. Kama fika nikuta iko fresh nini hivyo, yani kwamba kasharidhika na matukio na matokeo, asharidhika na matokeo, sasa unajua kabisa kwamba ni kawaida, kwa sababu kila binadamu, hamna binadamu ambaye amekuja kuishi milele. Yako ilikuwa fresh. Kwanza kabisa niambie kitu kimoja. Ukiona mtu anazungumza hivyo basi ujue haijui dini. Kwa sababu dini imeandika kwamba kila mtu atakufa na kifo ni kitu cha lazima. Ukiwa unajua dini huwezi kuhusishwa na kifo. Ushaelewa kwamba kila mtu atakufa. Wewe mwenyewe unavyotembea hujui dakika moja ijayo itakuwaje. Kwa hiyo ni kawaida. So mtu kafariki lazima uumie, kibinadamu lazima utumie, lakini mwisho hapo maisha mengine yaendelee. Ya, kwa sababu hata ukae ndani miaka 6 huwezi kurudi. Na wewe mwenyewe pia utakufa kwa sababu kesho yako pia hujui. Yeah. Huwezi kulaumu. Ukiwa unajua dini, umesoma dini vizuri, huwezi kulaumu. Ukiona mtu analaumu basi haijui dini.